Tulianza mwanzo kusema hivi. Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Wakorinto ya kwamba Paulo anawaandikia Wakorinto ya kwamba mwanamke na akae kimya. Mwanamke asisimame mbele ya wanaume ama mbele ya kanisa na kuongea. Na mpaka leo hii kuna makanisa ambayo ina hiyo imani, hawawezi wakamruhusu mwanamke anasimama hapa na kuhubiri. Nitaongea kama mafundisho, unaweza kuwa na swali utauliza. Kwa nini hawaruhusu mwanamke kusimama? Kwa sababu ya andiko hili ambalo tulilisoma. Linasema, Paulo anasema msiwaruhusu na mwanamke akae nini? Kimya, asisimame na kuongea. Na tukasoma hiyo kitabu ya Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7. Biblia inasema ya kwamba ninyi wanaume ishini na wake zenu kwa akili, kwa sababu ni vyombo vidhaifu. Haleluya. Watu wengine wanakuja kusema kwa nini mwanamke Paulo alisema asisimame na kuongea. Wanakuja kuchukua andiko hili la Petro ambalo Petro naye alisema mwanamke ni chombo nini? Ni dhaifu. Na kwa sababu ya ule udhaifu wake haruhusiwi kusimama mbele ya kanisa ama mbele ya watu na kuongea. Haleluya. Unajua, unapokuwa kanisani ni vizuri kujifunza mambo kama haya ambayo watu wengine hubadilisha badilisha imani kwa sababu ya changamoto kama hizi. Kweli andiko liko wazi, msimruhusu mwanamke asimame. Na wengine wanalitafsiri hivyo tu ambavyo limeandikwa. Haleluya. Hawaruhusu mwanamke kusimama. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema mwanamke ni chombo kidhaifu. Na katika hicho kitabu cha Waefeso ambacho tumekisoma sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 32, Paulo anaanza tena kuzungumza na hili kanisa la Efeso. Anawaambia tena habari tena ya mwanamke na mwanaume. Anaambia sasa hapa anazungumza juu ya watu wawili sasa, mwanamke na mwanaume. Anasema ninyi wanaume muwapende wake zenu kama vile Yesu Kristo amelipenda kanisa. Haleluya. Akaendelea kusema kwamba ninyi pia wanawake muwatii waume zenu vile vile kanisa linavyomtii nani? Linamtii Yesu. Na hapo mstari wa 32, mtumishi utarudia hapo. Baada ya kuzungumza haya maneno yote, anazungumza tena shauri la mwanamke na mwanaume. Anasema nini hiyo mstari wa 32?
Anasema siri hii
Hii siri ambayo mimi Paulo niko nazungumzia ni kubwa sana.
ni kubwa, lakini nikisema habari za Kristo
Lakini ninapozungumzia mambo ya mwanamke na mwanaume, ninazungumza habari ya Kristo na kanisa.
na kanisa.
Haleluya.
Amen.
Yaani Paulo amezungumza vizuri hapo mwanzo, anaanza kuzungumza habari ya mwanamke, mwanamke kawaida tu kimwili na mwanaume kimwili. Na hapo ndani aliweka neno Kristo na akaweka neno kanisa. Na watu waliokuwa wanamsikiliza waliyasikiliza kama vile alivyokuwa anayazungumza. Unajua kuna wakati hata Yesu alikuwa anazungumza na watu katika fumbo, mpaka wakati fulani walikuja wakamuuliza ya kwamba haya maneno unayazungumza ni mazito sana, sisi hatuyaelewi. Haleluya. Kwa hiyo ni kusema kwamba mambo ya kiroho, kuna maandiko mengine katika Biblia hayatafsiriwe tu vile ambavyo tunayasikia yanasema, yanakuwa yanabeba mafumbo ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakati Paulo hakutaka kuacha watu katika tu fumbo, aliwazungumzia habari ya mwanamke na mwanaume, lakini hapo chini akasema siri hii ni kubwa sana ninayowaambia hapa, kwa sababu ni mimi niko nazungumzia habari ya Kristo na nani? Na kanisa. Haleluya. Kwa hiyo ni kutuambia wazi ya kwamba Biblia inamfanya kanisa anakuwa ni nani? Ni mwanamke. Tuko naenda vizuri? Kanisa ni nani? Ni mwanamke. Na mwanaume kwa tafsiri ya mujibu wa siri Paulo yuko nazungumza, mwanaume ni nani? Ni Yesu Kristo. Sasa tunaporudi kusema kwamba kwa nini Biblia imuite mwanamke kanisa kuwa ni mwanamke, na wakati Biblia inasema kwamba mwanamke ni chombo nini? Kidhaifu.
Ni chombo kidhaifu. Udhaifu gani huo? Wewe na mimi deja tulishaona hapa kuna mwanaume na mwanamke. Yaani tuko ndani mbele ya Mungu ama mbele ya Kristo, sisi wote ni wanani? Mtumie tu neno wanawake, msisikie woga babarie. Sisi wote tukiwa mbele ya Yesu, sisi wote ni wanani? Wanawake. Hapana wadada, wanawake. Haleluya. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Sio mimi ninasema, ni Biblia inasema. Na ndio maana ukisoma hiyo kitabu ya Mathayo 25 inazungumzia habari ya bibi harusi na hawa mabikira ambao walikuwa ndio kanisa. Haleluya. Kwa hiyo habari ya huyu mwanamke ambaye haruhusiwi kusimama, na wakati Paulo anawaambia habari ninayowaambia ya mke na mume ni siri ya kanisa na nani? Na Yesu Kristo. Haleluya. Tunakuja kupata katika hicho kitabu cha Isaya sura ya 4 mstari wa kwanza. Inazungumzia tena natamani mtumishi tufungulie hapo Isaya sura 4 mstari wa kwanza. Siri ama fumbo ndani ya mwanamke. Yaani tunaposikia mwanamke katika tafsiri nyingine ya Biblia tunaliona nini? Kanisa. Kwa hiyo mwanamke ni jina lingine la kanisa machoni pa Mungu ama vile Biblia inaliita. Karibu kusoma Isaya sura 4 mstari wa kwanza.
Tusome Isaya 4 mstari wa kwanza. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Na siku ile wanawake saba watakamata mume mmoja,
Na siku ile ya mwisho wanawake saba watakamata mume huyu mmoja,
wakisema, tutakula chakula chetu wenyewe
Wanawake watasema sisi tutakula chakula chetu wenyewe,
na kuvaa nguo zetu wenyewe,
tutavaa nguo zetu wenyewe, lakini
lakini tuitwe tu kwa jina lako kwa kutuondolea haya yetu.
aibu. Amena.
Amen.
Biblia inasema hivi, siku hiyo ya mwisho. Biblia kusema, lakini siku hiyo, andiko hili lilikuwa linazungumzia kwamba wakati wa mwisho wanawake saba watakuja wakuja waangukie mwanaume mmoja, wamwambie huyu mwanaume mmoja ya kwamba sisi tunataka tu tuitwe wake zako, lakini majukumu yote yenye mwanaume anatakiwa kufanya juu ya mwanamke sisi wenyewe tutajifanyizia, lakini kwa maana sisi tutolewe tu aibu ya kujua kwamba tuko na nani, tuko na mume, na wakati sisi wenyewe tutafanya majukumu yote yenye mume anatakiwa kufanya juu yetu. Nafikiri mnanipata hapo vizuri. Ni wanawake juu ya aibu waseme kwamba tutakuwa na mwanaume mmoja, na tumesema kwamba Biblia inapomtaja mwanamke kwa tafsiri ya Agano Jipya inazungumzia nani? Kanisa. Na muda ama namna nyingine kwamba tunapozungumzia mwanamke tunaona imani. Kanisa ni imani, haleluya. Tunaona imani, na Biblia inasema kwamba katika hizo siku zinazokuja utaziona imani nyingi zitakuja kumtafuta Yesu ambaye ndiye mwanaume. Tuitwe tu kwa jina lako, lakini tutafanya mambo yetu wenyewe. Haleluya. Ndio maana leo unaweza kupata kanisa nyingi, watu wengi hata wenyewe wanaabudu shetani. Hautaona mahali wanaweka picha ya shetani huko ndani. Utaona muda mwingine wanaabudu shetani, lakini ni picha ya Yesu wanaweka hapo ndani. Shetani bado ni Biblia, wanafanya nini? Wanatumia. Kutokana na mwajibu wale ndiko kwamba hawa ni wale wanawake ambao watasema sisi tutaitwa tu kwa jina lako, lakini tutajifanyia mambo yetu wanani wenyewe. Haleluya. Kuna makanisa za aina hiyo siku ya leo. Ndio maana hautakiwi tu kuingia ndani ya kanisa kwa sababu unasikia wanasoma Biblia. Hautakiwi tu kuingia ndani ya kanisa kwa sababu wanamtaja tu Yesu ndani. Biblia inasema siku hiyo wanawake saba. Haleluya. Yaani inapozungumzia wanawake inazungumzia hata kanisa. Kuna makanisa ambayo itakuja kusema kwamba tunataka tu tuitwe kwa jina lako. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Lakini tutafanya mambo yetu sisi wenyewe. Na ile mambo wanayafanya kwa siri. Unaona, unaweza kupata mtu anakuambia si kuna watu wameoana lakini kuoana ambayo sio ya kweli, kwa sababu wapate labda njia za kuja Ulaya.
Twende kule, wanaoana na wanawapokea wakiwaweka kwa nyumba, sio mke na mume. Bwana tusaidie sana. Lakini wanapotoka kule nje ni mke na mume. Na hata kuna ndoa zingine unaziona watu wanakaa kwa nyumba, wakitoka kwa nyumba huyo ni mke na mume, lakini wakikuwa mule ndani ni kama wa roommate wawili wanakaa ndani. Bili tugawe katikati, kila kitu, yani kila mtu anajifanyia gharama yake nani mwenyewe. Kwa hiyo kwa mujibu wa andiko hili ya kusema kwamba mwanaume mmoja ni Yesu na wale wanawake saba ni kanisa. Haleluya. Kwa hiyo tunaona hata katika kitabu cha Ufunuo Mungu yuko anampatia Yohana Ufunuo kwamba andika barua kwa hizo kanisa ngapi? Saba. Haleluya. Kwa hiyo tunapoona wanawake tunaona habari ya kanisa. Na kama kwa mujibu wa andiko ambalo tumelisoma linasema huyu aina ya hao wanawake ambao wanasema tuitwe tu kwa jina lako, lakini halisi na ndani sisi hatuko wake zako, tunataka tu utufichie aibu ya kusema kwamba hawa hawana na Bwana. Haleluya. Wanakaa tu pale lakini hawako pale. Kama vile Biblia inasema wanawake muwatii waume zenu kama vile kanisa inamtii nani? Kristo. Huyu mwanamke wa hii aina ambaye anatafuta huyu mume kwa ajili tu ya kumfichia aibu hawezi akamtii. Haleluya. Kwa hiyo ule udhaifu unatoka wapi? Ambao Paulo amesema msimruhusu mwanamke kusimama mbele ya watu ama mbele ya kanisa kuhubiri. Tunapoona kanisa tunaona ni mahali takatifu. Haleluya. Hapa ninaposimama katika Agano la Kale, mtu ambaye alisimama hapa, yaani hapo palikuwa ni pazia panafungwa, hakuna mtu angaliweza kuvuka hapa. Mwenye angaliweza kuvuka hapa, kupanda hapa ambapo ninakaa, alikuwa ni mtu mmoja peke yake, na ilikuwa inatoka kwa kabila moja peke yake la Israeli, kabila la Haruni, la makuhani. Haleluya, la Walawi. Wao tu ndio walikuwa wanaruhusiwa kusimama hapa. Kwa sababu gani? Kanisa lilikuwa na sehemu tatu. Sehemu ya kwanza palikuwa inaitwa sehemu patakatifu. Bwana asifiwe. Na sehemu ya pili ilikuwa inaitwa patakatifu ya patakatifu. Amen. Kulikuwa tena sehemu nyingine. Yaani ilibidi kwanza huyu kuhani mwenyewe atasimama kuipanda hapo kwenye madhabahu, lazima akuwe mtakatifu kabisa. Amen. Yaani hana na udhaifu wowote. Yaani Biblia inapozungumzia udhaifu katika macho ya Mungu, udhaifu ni maisha ya dhambi. Haleluya. Udhaifu ni dhambi. Na huyu kuhani ambaye alisimama mahali patakatifu katika Agano la Kale lazima akuwe mtakatifu 100%. Na alipoingia pale ilimbidi mwaka mzima alikuwa anaingia hiyo mahali kama hapa mara moja. Kwa nini? Kwa mwaka mzima. Na wakati ajaingia mwaka mzima eko na muda tu wa kujitakasa. Msamaha mwaka mzima, janvier, Januari, Februari, mpaka vile tafika ile mwaka eko tunaomba msamaha. Yaani akuwe mtakatifu kabla afike hiyo mahali patakatifu. Na wakati eko naingia kule, alienda kuwa ndo yeye anabeba mizigo ya wana wote wa Israeli kuingiza hapo mahali patakatifu pa patakatifu. Na alipokuwa anaingia alikuwa anamfunga shene kwenye mguu wake. Na wakati ile shene inafungwa, kwa sababu gani? Walikuwa na kufia wengine hapo mahali patakatifu. Yaani kama wangaliingia kwamba kuna dhambi bado wako nayo, Mungu asingaliwacha watoke pale, wangalikufia pale pale. Ni kama mimi leo. Kuna wengine wanaweza kupanda hapa leo, waliacha nyumbani wamekorogana na mke ama mume, aliacha nyumbani huko kwenye magombano na magomvi huko, lakini tu kwa sababu mchungaji Pongo alimpanga kwamba yeye ndo atahubiri, anakuja anasimama hapa anahubiri. Lakini katika Biblia, katika ule utakatifu unaozungumziwa, mtu anayefaa kusimama na kusema mbele ya kanisa ni mtu ambaye anaeneza utakatifu wote mbele ya machoni pa Mungu. Haleluya. Unaweza sema hakuna mtakatifu chini ya jua, lakini kuna vile Mungu anaangalia utakatifu ndani ya mtu. Inawezekana ukamiliki 100%, kuna watu wanakutoa makosa, lakini Mungu anapokuangalia kama Mungu anaona unajitahidi, umeeneza kanuni za kusimama hapa na kuhubiri watu wengine. Haleluya. Na huyu kuhani walikuwa wanamfunga shene kwenye mguu, kila baada ya muda fulani wanakokota shene, wenyewe wako nje mbali sana.
Wanakokota hiyo sheli na yeye inabidi aitike kwa mguu. Yaani wakisikia mguu unatikisika, wanajua kama huyu mtu bado yuko mzima huko ndani. Haleluya. Ni kama Zakaria, kitabu hicho cha Luka. Zakaria aliingia kwenda kutoa dhabihu, makuhani wenzake wako na mngoja kule nje. Sasa wakaona mtu amekawia huko ndani, wakatikisa, wakaona mtu yuko anatikisika huko, lakini amekawia sana huko ndani. Wakaona hapana, hii sio kawaida. Kumbe huko ndani Zakaria alikutana na malaika wa Bwana, bakakuwa kwenye mazungumzo na malaika hapo ndani, hakuna mtu anayejua. Bali kuanza kuzungumza, malaika akaanza kumwambia habari ya yeye kupata mtoto, na huko akiwa mzee sana. Jamaa akamwambia malaika, haiwezekani, mimi mwenyewe ni mzee, mke wangu mwenyewe ni mzee kabisa, haiwezekani sisi kupata mtoto. Malaika akamwambia hivyo tu umenimisha. Ule malaika alikuwa mkali sana. Yaani ile tu Zakaria alimwambia, akamwambia umebishana na Mungu na umelitilia mashaka neno la Mungu, utakuwa bubu kuanzia leo mpaka siku ile mtoto wako atazaliwa. Watu wanamuona Zakaria anatoka mule ndani, haongei tena. Zakaria, habari ya huduma huko ndani ilikuwa namna gani? Zakaria, nini kilikutokea mule ndani? Zakaria haongei tena. Kwa nini? Alikosa hapo ndani kwa sababu tu ya kushakia neno la Mungu pale mahali patakatifu. Mara moja akatoka pale akikuwa yuko bubu. Ninazungumza hii kuonesha kwamba Mungu alikuwa anajali sana ni nani anayesimama mbele ya kanisa, sababu kanisa ni watakatifu wa Mungu. Haleluya! Na anayesimama pale kulihudumia kanisa kama mwanamke, mimi ni mwanamke ninavyosimama hapa, kwa mujibu ambao tumezungumza, andiko linasema mimi ni kanisa. Kitabu cha Wakorintho sura ya 6 mstari wa 19 inasema hatujui ya kwamba miili yetu sisi ndio hekalu la Roho Mtakatifu. Yaani kwa lugha nyingine miili yetu sisi ndio kanisa. Na ninapozungumzia kanisa kwa siri ya Paulo aliyozungumzia mwanamke na mwanaume, anazungumzia ni habari ya kanisa na Yesu Kristo, mwanamke na Yesu Kristo. Haleluya. Na kama Biblia inasema mwanamke asisimame kuhubiri, sasa mimi mwenyewe nasimama hapa, si mimi mwanamke? Kwa siri ambayo Paulo alisema kwamba kanisa ndio bibi harusi, ndio mwanamke na Yesu ndio mwanaume. Haleluya. Lakini ni kusema kwamba mwanamke, ikiwa wewe na mimi tunakuwa tuko wanawake, mwanamke aliye na udhaifu atakiwa kusimama mbele ya kanisa na kulifundisha kanisa. Yaani mtu yeyote ambaye hata kama ni Mkristo, wewe kanisa ni Mkristo, umeshaokoka, lakini kama kuna udhaifu katika maisha yako, hauruhusiwi kusimama hapa na kufundisha. Juu kwa mujibu tukisema tu mwanamke asipite hapa mbele na kufundisha, tunaweza kuleta tu mwanaume tu ni mwanaume, hata kama ni mlevi akuje simame hapa afundishe. Hapana. Tunazungumzia utakatifu ndani ya kanisa. Haleluya. Utakatifu ndani ya maisha yako. Kama wewe haungali na makasoro, maudhaifu, ulevi, uasherati, uongo, usengenyaji, yale yote yanakufanya wewe kuwa mwanamke mdhaifu ambaye hauruhusiwi na neno la Mungu kusimama na kusema mbele ya kanisa la Mungu. Haleluya. Ndio siri kwako. Kwa sababu nitaenda hapo juu kidogo, kuna wanawake watatu ambao kwa habari mzima ya ukombozi wa Mungu alivyokuwa anapanga kukomboa dunia, Mungu alitumia wanawake sana kuliko alivyotumia wanaume. Haleluya. Alitumia wanawake sana. Na ndio hao wanawake, ikiwa kwa mujibu wa kusema tafsiri la Paulo anazungumzia mwanamke asisimame, ni mwanamke wa kimwili asisimame, tutajiuliza kwa nini Mungu kwa habari yake yote ya kupanga kukomboa mwanadamu alitumika na mwanamke sana kuliko alivyotumika na mwanaume. Haleluya. Ukisoma katika hicho kitabu cha Mathayo, tumisho tufungulia kwa Mathayo sura ya kwanza. Mathayo sura ya kwanza. Haleluya. Tuone hawa wanawake ambao jinsi Mungu alivyotumika na wao.
Yes, naona muda wangu unaenda.
Sura ya kwanza.
Mathayo sura 5 tunaanza hapo mstari tu wa kwanza. Wa kwanza.
Mathayo 5.
Yes, Mathayo sura ya kwanza mstari wa 5.
Tunasoma Mathayo sura ya kwanza na mstari wa 5.
Hapo unaanza kuanzia mstari wa pili mtumishi.
Mstari wa pili nasema hivi. Abrahamu alizaa Isaka.
Abrahamu alizaa Isaka.
Isaka akazaa Yakobo.
Isaka akazaa Yakobo.
Yakobo akazaa Yuda na ndugu zake. Yuda akazaa Peresi na Zera kwa Tamari. Peresi akazaa Esironi. Esironi akazaa Ramu. Ramu akazaa Aminadabu. Aminadabu akazaa Nasoni. Nasoni akazaa Salmoni. Salmoni akazaa Boazi kwa Rahabu.
Kwa Rahabu, simama tu hapo. Haleluya. Dada Rahabu huyo. Na nafikiri ndio huko kulitokaka jina yako. Na mtumishi ukiendelea baada ya pale, Biblia inaanza tu kitabu chote cha Kutoka Mwanzo, Mathayo 1 inazungumzia tu uzao, uzao. Na Biblia inasema Biblia ni neno la Mungu lenye pumzi. Haleluya. Yaani kwamba liko pale kwa ajili ya kufundisha. Kama Biblia inazungumza andiko lote tu ni vizazi tu walizalika. Tuseme kwanza kuzungumza Pastor Kongo akazaa Faraja, Faraja akazaa fulani, fulani akazaa. Wewe na mimi tutajiuliza, kwani kama Biblia ni neno la Mungu lenye pumzi, linafaa kufundisha, ina muhimu gani kuonesha tu uzao jinsi watu walizalika? Lakini Biblia ina kusudi. Haleluya. Na ukiangalia pale wanasema kuanzia Abrahamu, yaani Abrahamu ndio baba yetu wa nani? Na kuanzia Abrahamu inataka kutuonesha vile Mungu, mwanamke wa kwanza amezungumzwa kwenye hiyo kitabu. Wa kwanza anaitwa ni Tamari. Haleluya. Ukisoma pale chini, wa pili anakuja kuzungumzwa ni Rahabu. Huyu Rahabu ni nani? Kwa mpaka Biblia ikuje muweke kwenye kizazi. Ukisoma pale chini, hata nikwambia habari nzuri. Huyu Rahabu alikuwa kahaba. Biblia inamuita Rahabu nani? Si tunijibu watu wa Mungu, Rahabu nani? Sio dada Rahabu huyu. Usianze ongea na woga, hapana, sio yeye. Rahabu alikuwa kahaba. Siku moja wana wa Israeli wako wanatoka kwenye safari yao wakaingia kwenye mji wa Yeriko ili wapeleleze mji, wakakuja kuingia kwa huyu mwanamke kahaba. Kwa sababu ya kazi yake ilikuwa ni kupokea pokea wanaume. Alipopokea wanaume akafikiria amepata wanaume kama kawaida yake. Hao wanaume akamwambia, hapana, sisi ni watu wa Mungu, tulikuja tu kupeleleza mji. Na mfalme akapata habari ya kwamba kuna watu wa Israeli wameingia kupeleleza mji wenu. Akasema watakuwa wameenda wapi? Akasema hapana, address kwenye wanaume wote bageni marafiki yake ni kwa nani? Kwa Rahabu. Mwende kwa Rahabu. Wasoda mpaka kwa Rahabu koko koko. Rahabu, kuna wanaume waliingia hapa kwenye mji, uliwaona? Rahabu akasema ni kazi yangu, niliwaona, lakini sijui walienda wapi. Na huku wako ndani ya nyumba ya nani? Wakamwambia Rahabu, ikiwa kama utatuficha, tunakuhakikishia wakati hukumu ya Mungu itaingia ndani ya mji, tutakuokoa pia wewe na nani na familia yako yote. Rahabu akasema sawa, akawaficha kwenye dari ya nyumba huko ndani mpaka vile walikuja kutafuta kuona, wakatoroka wakaenda. Walipoenda wakaingia sasa na vita. Tunajua jinsi gani waliangusha mji wa Yeriko. Walipopata pale waliweka alama, akamwambia Rahabu, tutaingia kesho kuja kupigana na mji, kuharibu mji. Kwa hiyo weka kitambaa kekundu kwenye mlango wa nyumba yako, na sisi Waisraeli wote tutapeana habari kwamba nyumba mtakaopata na kitambaa fulani, hiyo msiingie, msiue, kwa sababu amepata neema kwa kuwaficha tu watu wa Mungu. Haleluya! Sasa kwa nini akuje awekwe kwenye kizazi takatifu cha watu wa Mungu ya kwamba Rahabu jina lake linatajwa pale? Kwa nini? Mpaka leo Biblia pale kwanza ndio Biblia ilimfichia aibu, lakini sehemu nyingi ukisoma Biblia inasema Rahabu nani? Kahaba. Biblia ingali inamuita kahaba mpaka kwenye Agano Jipya. Lakini angalia, Rahabu kahaba hakuwa Mwisraeli, hapana, alikuwa ni mtu tu wa taifa.
Kumpata sasa Rahabu kahaba anamzaa mtu anaitwa nani? Boazi. Haleluya. Kahaba anamzaa mtu anaitwa nani? Boazi. Walipoendelea kule chini, huyu Boazi na yeye akakutana tena, akapendwa tena na mwanamke mwingine mmoja. Mtumishi, shuka pale chini tusikie.
Boazi akazaa Obedi kwa Ruthi.
Akazaa Obedi, ule Obedi tutamsikia pale ndani, eh?
Obedi akazaa Yese.
Obedi akamzaa Yese.
Yese akazaa mfalme Daudi.
Mfalme Daudi.
Mfalme Daudi akazaa Salomon kwa yule mke wa Uria.
Amen.
Amen.
Mwenye tate yake ya wafalme, ufalme umeanza kutoka kwa huyu nani? Kahaba. Kahaba ndio mwenye alizaa Boazi. Boazi na yeye akaoa akazaa mpaka kukatoka mfalme nani? Mfalme Daudi. Mwanamke. Ikiwa Mungu aliona uchafu uliokuwa ndani ya huyu mwanamke, kwa nini akuje aweke maisha yake kwenye ukoo takatifu ambao uko ndani ndio kunatoka ukombozi wa ulimwengu mzima? Ni kusema kwamba mwanamke ni mdhaifu tu. Haleluya. Lakini wakati mwanamke anajibadilisha, anaamua kujishusha, kwa sababu Israeli walikuwa na Mungu mmoja. Rahabu kufuatana na Israeli kwa lugha nyingine ni kukubali kufuata Mungu wa Israeli. Haleluya. Sababu watu wengine walikuwa na miungu mingine, ni Israeli peke yake walikuwa na Mungu mmoja. Haleluya. Yaani Rahabu alipofuata Israeli alifuata Mungu wa Israeli. Yaani mwanamke anapoamua kumfuata Yesu, udhaifu wake umechukuliwa. Haleluya. Sio tena yule mwanamke ambaye hafai kusimama, amepata neema kwa sababu ya kumfuata Mungu wa kweli. Kweli, hata kama wewe ni mwanaume wa mapantalo, hauruhusiwi kusimama hapa. Na kama wewe ni mwanamke wa mikwembe mwenyewe unamfuata Mungu wa kweli, una kibali ya kusimama hapa kuliko mwanaume ambaye bado angaliki na udhaifu wa dhambi. Haleluya. Mtumishi wa pale chini anasema nini? Kuna mwanamke, nataka wanawake wawili niwasikie pale.
Hapo nasema Salomon akazaa Rehoboamu.
Aha. Salomon akazaa Rehoboamu.
Watakuwa na majina za nguvu. Rehoboamu akazaa Abia.
Wale ni wanaume.
Abia akazaa Asa. Asa akazaa Yosafati. Yosafati akazaa Yoramu. Yoramu akazaa Uzia. Uzia akazaa Yotamu. Yotamu akazaa Ahazi. Ahazi akazaa Hezekia.
Hebu msikilize mzuri. Hao watu wako nasema nizani kama wanasema Baba Arieli akazaa Arieli. Ndio Swahili kwa nazungumzia. Haizungumzia wanawake, wale ni wanaume waliozaa. Kumbe mwenyewe anazaa ni mwanaume. Aha.
Donc Abia alikuwa mwanamke mwanaume.
Ni wanaume wale wote.
Abia.
Ukisikia wanasema alizaa kwa hapo wanazungumzia sasa mama yake aliyemzaa. Haleluya.
Ndio. Hezekia akazaa Manase. Manase akazaa Amoni. Amoni akazaa Yosia. Yosia akazaa Yekonia na ndugu zake wakati wa uhamisho wa Babeli. 12. Nyuma ya uhamisho kwenda Babeli, Yekonia akazaa.
Haleluya. Mtumishi unaweza simamia pale. Ukisoma vizuri umalize hilo andiko lote, ni majina tu. Lakini kuna haya majina ambayo nimekuambia yameandikwa kwa sababu. Kama Rahabu aliandikwa pale kwa sababu alikuwa mwanamke, na kupitia yeye akakuja kumzaa mpaka kufikia mfalme Daudi. Angaliweza kumwita Rahabu kahaba, ya kwamba huyo ndio tate ya tate yangu. Haleluya. Huyo ni mfalme Daudi. Na wakati Yesu alikuja, alikuja na unabii ya ufalme ule ambao Mungu alimwahidi Daudi. Daudi alimwahidi.
Kabisa, eh? Wakaoa wasichana. Sasa hawakuoa wasichana wa Israeli, hapana. So unaona jinsi wa vijana wanakuaga. Ni kama leo Faraja anaenda kuoa nware Amerika, eh? Anaenda kuoa mzungu fulani. Sasa hawa vijana wa huyu mama wakaoa mabinti zao wasichana, kwamba kwanza walikimbia, ndio vita nje ilikuwa katika Israeli. Walipokimbia kule walikoenda, wakaona hapana. Wa vijana wakasema hapana, tunaona wasichana wazuri huku, wakaoa. Walipooa kule, magonjwa ikakuja, baba yao kwanza, wale wa vijana wakakufa, wale wa vijana wawili na wewe wakakufa. Sasa ule mama Naomi akabakia na wale mabinti wawili wenyewe walikuwa watoto wa nani? Wa vijana wake. Wakati alisikia Israeli njaa imeisha, akataka kurudi. Alipoanza kurudi, Biblia inasema akafika mahali akawaambia hao wasichana wawili, watoto yangu walishakufa, mimi naenda kwetu, na ninyi mkamate njia zenu, kila mtu aende kwa baba yake. Mnakuwa huru, kwa sababu ilibidi mzazi mwenye watoto ndio akuweke huru, la sivyo, nafikiri niliwapatia andiko la Tamari, huyu ambaye alilala na baba yake, baada ya baba yake mkwe kumwambia hivi, watoto wangu walikufa, utangoja tena mpaka nizae mtoto mwingine akomae ndio akuoe. Ndio ilivyokuwa utaratibu. Lakini huyu mama akaamua kuacha wasichana wote. Huyu mwingine jina yake lilikuwa naitwa Pua, kama Pua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jina liko fine. Akawaambia wanawake hivi, mwende. Huyu mmoja akasema basi mimi narudi kwetu, akarudi. Lakini kuna huyu mmoja kati ya wale wawili anaitwa Ruth. Haleluya. Na yeye alikuwa ni mtu wa kabila lingine kabisa. Akamwambia huyu mama, akamwambia hapana, hata kama watoto wako wamekufa, mimi nitakufuata. Akasema familia yako nataka ndio kwa familia yako. Hata kama hutakuwa tena mkwe yangu, nataka vibadilike tu, kama utakuwa mama yangu, mimi sitaki kujua. Kwetu mimi sitarudi tena. Mimi nataka niambatane na wewe. Kwenye utalala na mimi nitalala. Mungu wako atakuwa pia Mungu. Kwa sababu kumbuka, ile wakati wa ile nyakati Israeli peke yake ndio walikuwa na Mungu huyu. Wengine walikuwa na miungu tofauti, sio hata Mungu mmoja. Walikuwa na Mungu fulani, Mungu fulani, kuna Mungu wa watoto, kuna Mungu wa wazee, kuna Mungu fulani. Lakini huyu mwanamke akasema, sitarudi tena kwetu. Mimi ninataka nikufuate wewe. Mungu wako atakuwa ndio Mungu. Alipofanya ile hatua, akamfuata huyu Naomi. Walipofika kule, huyu Naomi ndo akakuwa mzee. Huyu msichana ndo akaanza kumchunga Naomi kama mama yake mzazi. Akakataa kurudi kwao, akaamua kufuata Mungu wa Israeli. Balipofika akaanza kwenda kutafuta chakula, kwenda kutafuta chakula, akakipata kikijamaa Kiboazi. Hiki kijamaa kilikuwa kitajiri, kilikuwa na mashamba yake. Huyu msichana akaanza, Boazi akasema huyu msichana ni mzuri sana. Boazi akapendana na ule msichana, msichana ambaye sio Mwisraeli. Haleluya. Na kwenye huyu mwanamke Ruth alipozaa na Boazi, balikuja kufikia mpaka kiwango cha kumzaa Daudi. Na huyu Maria ambaye tuko nazungumzia aliyemzaa Yesu alitoka kwenye huyu mwanamke tuko tunaongea. Haleluya. Hakuwa Mwisraeli, hapana. Yaani ukifuata kwa habari ya mpango wa ukombozi wa Mungu, unakuja kupata kama vile tunaita hata Waisraeli. Hapa kwanza tulishaona wanawake wawili waliotoka mpaka kwa uzao mfalme Daudi mpaka kumzaa huyu Maria. Ni vile tu wanasemaka mtu anachukua kabila ya kwao na baba, lakini ukiangalia hawa watu ni watu walichanganya damu. Haleluya. Ni Mbembe Mfulero, walichanganya changanya. Hawakuwa kwamba wana nani, kwa sababu tunaona Rahabu hakuwa Mwisraeli, lakini alifikia kumzaa nani? Mfalme Daudi. Na huyu Boazi walipoendelea mpaka kumzaa Daudi alipozalika, na huko ndiko kunatoka Mariamu, mama ambaye alimbeba Yesu mkombozi wa dunia yote. Ninazungumza hii habari ya kwamba uone ya kwamba hawa watu walikuwa wanawake, lakini Mungu aliwaorozesha kwenye mpango mzima wa kukomboa dunia. Je, Mungu hakuona ule udhaifu uliokuwa ndani yao? Ni wanawake walikuwa very strong. Haleluya. Ni wanawake ambao waligusa moyo wa Mungu, na huyu ndiyo mwanamke kanisa ambaye Mungu anahitaji. Mungu angalie wanaume wako, Mungu angalie wanawake wako, anaangalia ukuwe mwanamke.
Ni kiumbe, mbuzi ni kiumbe. Lakini sasa mtu anapokuwa ndani ya Kristo, Biblia inasema anakuwa kiumbe. Kiumbe gani hicho? Hakina na jina, kinaitwa tu kiumbe. Hakuna tena mwanamke, hakuna tena mwanaume. Wanawake unakuja unavaa mtu ukiwa uko na pantalo ama uko na kikwembe, pale ambapo unaamua kuishi maisha ya dhambi. Mungu anapokuangalia uko katika dhambi, anaona wewe ni mwanamke mdhaifu, hautakiwi kusimama wala kuhubiri mbele ya kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo huyo ndio mwanamke ambaye Biblia inazungumzia, sio mwanamke wa pantalo. Tunaona hata huyu Maria Magdalena. Haleluya. Maria Magdalena anafika mahali wanafunzi walijua Yesu atakufa na atafufuka, wanakaa hawana habari. Wanakaa wanakula, labda walikaa wako naomba tu. Biblia inasema huyu Maria na ndio ule ule ambaye alikuchaka anamumiminia Yesu parfum ya heshima sana ya bei kabisa, mpaka yule akasikia wivu akasema, we mwanamke, hii malashi yote ya heshima ukamumiminia tu Yesu kwa miguu, sungalitupatia tunaenda hata kupatia mayatima. Kuna watu wanapenda kazi ya huyu Yesu kuliko kumpenda Yesu mwenyewe. Haleluya. Na Yesu aliwaambia maskini mtakuwa siku zote nao hapa, lakini mimi hamtakuwa na ninyi hapa, nitaondoka tu. Akamwambia mwache huyu mwanamke, amefanya kitu kizuri sana. Lakini Biblia inasema kule chini, huyu Yuda mawazo yake kupata kupatia mayatima. Yeye ndo alikuwa trésorier. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee anacheka ndio trésorier. Wanatembelewa na shetani wa trésorier. Kama hawako msimamo mzuri, shetani anawatembelea. Sikia mchungaji anasema tutoe hii pesa tusaidie sana. Hiyo pesa ameharibu sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu mwanamke alipomimina mafuta kwa miguu ya Yesu, akaanza kumfuata Yesu. Akakuwa ni mwanamke mwenye yuko karibu na Yesu sana. Mpaka wakati Yesu alikufa, Biblia inasema alikuwa anaenda, au wasoda walikuwa wanachunga kaburi, anaenda kuwasihi, munisaidie niende nikaipake mafuta maiti ya Yesu. Yaani alikuwa anaamka asubuhi alfajiri, anaenda kuiparfume maiti ya Yesu. Ndio mwanamke alikuwa nao, si mwanaume. Mungu anajua roho za wanaume na wanawake kimwili tu. Wanaume wana roho ngumu ya mawe. Na ndio maana hata Mungu angeruhusu kama wanaume ndio wakwenda beba mimba, ingekuwa na miezi 9 ungelikuwa naitoa. Juu ingalifika kama ni miezi 6 bwana, hii mchoko yote. Niteme mate, nilale hivi abiendeke, nitembee hivi abiendeke, ni bwana neno hospitali kaitoe tu. Hapapendake usumbufu. Lakini Mungu aliona mwanamke ana roho ya uvumilivu. Mwanamke anaweza akaamua kufuata kitu akakifuata. Ndio maana mpaka leo ukiona makanisa mengi duniani wanawake ndio wanajaa. Wenyewe wanaangukaga mapepo sana ni wanawake. Wenyewe wanajazwaga sana ni wanawake. Yaani mwanamke hata shetani anajua ni chombo ambacho kiko very flexible kutumikishwa. Haleluya. Yaani kinakuwa tayari kutumikishwa. Shetani akikuja anapataka ndani ya mwanamke kuko fast ya kumtumikisha. Na vile vile Mungu akikuja mwanamke anakuwa very sensitive ama flexible kutumikishwa, ila na Mungu ama na shetani. Ndio maana ukiangalia hata wachawi wengi ni wanawake. Naongea bongo. Naongea bongo. Mama anasema wanaume pia wapo. Sijasema kama wapo, lakini nasema wachawi wengi ni wanani?
Wanawake.
Yeah. Yaani mwanamke akitumikishwa na shetani anatumikishwa kabisa. Mpaka mtu mwingine akasema mwanamke akitumikishwa na shetani, hata shetani mwenyewe anakuwa anashangaa jinsi huyu mwanamke anafanya hiyo kazi. Juu akiamua kutia roho mbaya, mpaka shetani anaona ni kama huyu anataka kunivuka mpaka. Mimi shetani. Yaani ni kusema mwanamke, kama Biblia inalinganisha kwamba kanisa ni kama na mwanamke, ni kulinganisha na ile maisha yenye iko ndani ya roho ya mwanamke. Huyu mwanamke akaenda kanapaka mafuta kaburi la Yesu kila siku, mpaka siku akapata kaburi hakuna mtu, akalia machozi. Upendo aliokuwa nao huyu mwanamke. Haleluya. Na ndio mwanamke, unajua kanisa alikuanza wakati Yesu anazaliwa. Kanisa alikuanza wakati Yesu yuko msalabani. Kanisa lilianza wakati Yesu amefufuka. Haleluya. Na mwenyewe alikuwa wa kwanza kutangaza ufufuo wa Ahubiri. Ni mwanamke gani mwenyewe unaelewa? Huyu mwanamke kunazungumziwa hapa ni mwanamke mdhaifu. Na udhaifu ni dhambi. Mtu yeyote mwenye kuna dhambi, uko na pantalon, uko na kikwembe, uko mwanamke mdhaifu mbele za Mungu. Haleluya. Alipoenda, Biblia inasema akaanza kutaka kutafuta ni nani mwenye atamwambia maiti ya bwana wake imeenda wapi. Akampata mwanaume mmoja yuko nakaa kwenye bustani, anampatia mgongo. Akaangalia ule mtu akamuuliza, mwalimu, kwa heshima jinsi walikuwa wanaitana, mzee, mwalimu, unaweza kuniambia uliona mtu yeyote anachukua maiti ya bwana yangu kutoka hapa? Huyo bwana wake ule mtu akamjibu akamwambia, mimi hapana, sijui. Na amwangalie kwenye macho. Ukisoma Biblia inasema huyu mwanamke akaitambua sauti ya Yesu. Akaijua sauti bila kuona sura. Alipotusikia Yesu ule mtu anaongea, akasema hapana, wewe ni huyu Yesu. Hiyo sauti mimi naijua. Yaani akamtambua Yesu kwa sauti, sio kwa sura tu. Tuko na wanaume viwili vya wanafunzi vya Yesu. Yesu wakati anafufuka alienda akavitokea mnjia. Biko vinatembea, biko naongelea habari ya Yesu. Acha kuna mwanaume. Acha tu Mungu alinde kanisa kwamba ni mke, ni mwanamke. Hivi wanaume biko nasemezana hivi, huyu Yesu alikufa. Angalia mikate ilitolea kila siku. Kuna susi huzuni ya mingi, na mtu wa tatu akatoka pamoja na wao wanatembea. Alipokuwa anatembea, kumbe ndio Yesu mwenyewe alishafufuka. Huyu mwanamke alimjua kwa sauti, lakini hivi ilimuona na sura, yaani sauti na sura, lakini bado hawakumjua. Wanatembea, wanatembea, wanatembea. Biblia inasema mpaka ikafika jioni, usiku. Utembee mzee, wende Afrika hata miaka 10 urudie, mzee takusaulika. Yesu anakufa siku tatu, akafufuka, banashindwa kumtambua. Unaona vya wanaume msiwe na kwa. Wakati Yesu kuna mwambia pale anawaambia mniambia habari za kaambia. Kwanza wakaanza mkata na vitambi. Mungu atuhurumie sana. Sasa mwambia kwani wewe huku mgeni au jua habari ilipitikana hapa juzi, si bali muua mtu anaitwa Yesu. Nikamwambia sasa mniambie kwanza. Akaanza mpaka kumwambia. Angalie kama akili yako itafunguka. Mniambie kwanza unabii ulisema nini juu ya huyu Yesu? Na wanajua maandiko. Akasema unabii unasema atakufa siku ya tatu atafufuka. Na siku ya tatu ndio ile beko ndani. Alishafufuka siku ya bengi kwanza bangalo bangeita ile siku ya tatu beko mnjia mule banasherehekea yeye anataka kutoka yeye. Lakini biko tu na huzuni. Mpaka banafika Yesu anawaambia jamani. Mpaka Yesu anawaambia nini? Mko vipofu aina gani? Ninatembea na ninyi, ninasema na ninyi, mpaka najaribu kuwakumbusha maandiko, muangalie kama mtakumbuka, lakini akili yenu iko tu giza. Lakini angalia mwanamke aliona tu mgongo na akasikia sauti, akasema Rabi ni wewe. Alipotaka kumkamata amrukie, Yesu akamwambia uniache, usiniguse Maria, sijafika kwa Baba. Akapotea. Yesu akasema, Maria akasema ameenda tena wapi? Lakini Maria hakuvunjika moyo. Mtu mwenyewe anapotea si ni pepo? Lakini Maria kwa imani akakimbia mpaka kwenye chumba kenyewe vya wanaume vingine vile vya wanafunzi vilikuwa vinakaa. Biko tu nalia, biko naomba Mungu. Akabipata vya nini, nini, nini? Yesu amefufuka. Yesu amefufuka. Anamwambia mwanamke, nini wanawake mkake tena akili nzuri? Wakamkatalia, lakini akasema amefufuka. Mpaka Petro akasema siamini, twende. Wakakimbia, wakakimbia kwenda kuona hakuna mtu. Akasema hapana, ni kama wamemuiba. Hawakuamini. Mpaka sasa wamerudia kwenye chumba, wakapata chumba kinafungwa, wakaona mtu anatoka tu ndani ya chumba. Mpaka wengine wakasema ni pepo hii sasa. Yesu akasema ni mimi nimefufuka. Yaani alipofufuka alifufuka na nguvu za ajabu. Haleluya. Yaani haingalimbidi tena mlango ili aweze kuingia mahali. Alikuwa sasa ni kama esprit yenye iko ndani ya mwili inaanza kutembea. Aliingia tu kwenye mlango akawatokea. Maria akafurahi. Akasema nimemuona tena. Lakini mpaka kinafunzi chake kimoja kinaitwa Kitomaso. Akamwambia Bwana, mimi sidhani kama ni wewe.
Wewe ni kama ni pepo tu unatokea huko ndani. Yesu akamwambia Thomas, ni mimi? Gusa mikono yako. Akagusa mikono. Akatia na vidonda. Unaona ndio? Basi vidonda vya siku 3. Ingaliki vibichi. Mpaka Mariamu hakubiri. Lakini Yesu alipomgusa Thomas akasema nimeamini sasa. Yesu akamwambia heri wale wanaoamini pasipo kufanya nini? Alizungumzia juu ya Mariamu Magdalena ambaye alisikia tu sauti akasema huyo ndiye Bwana yangu. Ile sauti siwezi kuisaulika haraka. Haleluya. Watu wa Mungu, wana wa Mungu, kanisa la Mungu ambalo linalinganishwa na mwanamke linamsikiliza Yesu kwa sauti yake tu. Sibidi nimuone nitendee muujiza ndio nimwamini. Ninaweza kupitia tu neno lake, mimi inatosha mimi kumwamini. Kuna watu ambao kumwamini mpaka waone muujiza unatendeka, lakini Mariamu hakuomba muujiza, kwa sauti tu, sauti ambayo ni neno, akaamini ya kwamba huyo ndiye Mwokozi wangu. Nazungumza ya kwamba ukuwe mwanamke ambaye yuko tayari kumfuata Yesu, yuko tayari kuamini, yuko tayari kutoka katika maisha ya dhambi, ili ukue, usikuwe ule mwanamke mdhaifu, ukuwe mwanaume ambaye, mwanamke ambaye utasimama mbele ya mwanaume ambaye ni Yesu Kristo. Na sisi kama kanisa bibi harusi, Mungu atubariki na alibariki neno lake. Sijui kama kuna mtu ana swali. Kesho tusikusikie unabadilisha kanisa tu, wanawake wanasimamaga hapa. Nafikiri nimezungumza vya kutosha. Mungu atubariki na alibariki.